Vile tulikuwa tunaendelea, nilikuwa nasema hivi, hapo nyuma kulikuwa hakuna ufunuo wa wazi wa neno la Mungu, si ni sawa?
Mm.
Ilikuwa ni kama Biblia imeandika wana wa Israeli wameenda vitani. Ni kweli walienda vitani wakipigana, wakiuana, si ni sawa? Lakini siku hizi ukisikia Biblia imesema hata kama ni Agano la Kale kwamba watu walienda vitani, sisi hatutaenda vitani kwa mapanga na marungu, si ni sawa? Bali tutaenda vitani kwa kufunga na kuomba. Si mnaelewa sasa ufunuo?
Mm.
Tunaacha mambo ya Agano la Kale ambayo ilikuwa katika mwili. Tunakuja kwa mambo ya roho kwamba adui yetu ni shetani, na tunapoingia vitani tunaingia vita vya kuomba na kufunga, si ni sawa?
Mm.
Sasa hii inamaanisha kwamba tumepiga step ya kuelewa neno katika mtazamo wa roho, bali si mtazamo wa mwili, si ni sawa?
Yes.
Sasa ni twende kwa Samueli wa kwanza ambayo inadhihirisha kwamba hakukuwa na ufunuo, alafu nianze kufunua mambo kadhaa ikiwa mnanielewa. Wakati mwingine ni vizuri kufundishana kwa sababu kuna wenzenu washavishwa buibui na makanzu kwa ajili ya hii Biblia, kwa sababu mtu anaisoma moja kwa moja alafu anakwambia Yesu aliingia katika masinagogi. Sinagogi ni nini? Sinagogi si ni msikiti. Sasa wewe nao unabadilika, unavishwa kanzu na kofia, unavishwa buibui, unaanza kuingia msikitini kwa sababu ya kutokuelewa maandiko, si ni sawa?
Mm. Maandiko. Yes.
Na ndio nataka vijana muelewe maandiko, kila mtu awe na Biblia yake. Selina, una Biblia? Itoe tu ili tuende sawa. Nyinyi mna Biblia? Aya, nisomee Samueli wa kwanza. Wewe nisomee Samueli wa kwanza 3:1. Twende polepole. Twende polepole. Samueli, sasa kijana kaa. Samueli wa kwanza 3:1.
Inasema
Kuelewa maandiko. Ujumbe wangu ni kuelewa maandiko, eh?
kitabu ni Samueli wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, basi mtoto Samueli
Ndiyo. Basi mtoto Samueli
akamtumikia Bwana mbele ya Eli,
akamtumikia Bwana mbele ya Eli,
na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
hapakuwa na mafunuo dhahiri.
hapakuwa na mafunuo dhahiri. Maana ya dhahiri si ni wazi, eh? Sasa kuna jambo hapo mbele, imeisha ama bado?
Ni mstari wa pili sasa.
Tosha tu. Hapakuwa na mafunuo dhahiri, yaani neno la Bwana lilikuwa ngumu kupatikana, ambapo ni makuhani na wakuu wa makuhani waliokuwa wanaketi madhabahuni.
Dhahiri.
Hao tu ndio walikuwa wana ruhusa ya kupata na kulisoma agano ama sanduku la agano, si ni sawa?
Mm.
Lakini leo hii kuna ufunuo wa wazi wa maandiko, si ni sawa?
Mm.
Ambapo nitaanza kwa Kutoka 22 nisomee. Si tumeshapata hakukuwa na ufunuo wakati ule, ufunuo dhahiri, si sawa? Nitasoma Kutoka 22:18, alafu tuambiane tukilipeleka hivyo hivyo si tutakuwa na hasara nyingi sana.
Sana.
Soma Kutoka 22:18.
Kitabu ni Kutoka 22:18 inasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Ehe. Usimwache mwanamke mchawi kuishi, si ni sawa? Sasa ikiwa hatutasoma Biblia kwa mtazamo wa roho na ufunuo wa roho, wewe umeokoka na Biblia hiyo hiyo inakukataza ya kwamba usiue. Katika amri mojawapo inakukataza usiue, si ni sawa?
Nataka niingie mahali maneno ya Mungu, hata mimi niingie.
Ehe.
Naweza kaa ndani, acha nikae.
Kaa pale mpishe, kaa pale tu kwa kiti.
Acha nikae msikiti. Wewe usinipige picha.
Amina. Sasa hiyo Kutoka 22:18 inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Sasa kama sisi ambao tumeokoka leo, hauwezi kuchukua panga ukaenda ukamkata mwanamke mchawi kwa sababu Biblia imesema.
Imesema.
Tuangalie mwandishi anamaanisha nini na ilikuwa ni wakati gani mwandishi akiandika hivyo. Hapa mwanamke kwa siku za leo, ufunuo mwanamke ni kanisa, si ni sawa?
Yes.
Na uchawi ni yale masengenyo, ni wivu, ni vita ama uongo, yani ule uchafu,
Naongeza ujinga.
ujinga na uchafu ambaye iko ndani ya
Yake.
huyo mwanamke, ambaye mwanamke tumepata mwanamke ni kanisa.
Kanisa.
Na kanisa ni nani? Ni mimi na wewe.
Na wewe.
Sasa ikiwa kuna uchafu wowote ndani yetu, Huo uchafu ndio tunaua kwa maombi na kufunga, wala sio kuchukua panga na kwenda kukata mwanamke umesikia ni mchawi jirani. Hata huyo mchawi jirani anahitaji kuiona mbingu, si ni sawa?
Yes.
Pia naye pia anahitaji aokoke aione mbingu. Alafu upanga ni neno, si ni sawa? Yeremia 48:10 inasema usiache kutumia upanga wako kumwaga damu. Upanga ni neno, si upanga wa kawaida physically. Neno la Mungu ni upanga, si ni sawa?
Yes.
Kwa hiyo tukiwa na mtazamo wa kuelewa maandiko vizuri hatutasumbuka. Mtu akisoma Kutoka 22:18 alafu akauwe mwanamke mchawi, pengine amesikia huyu jirani ni mchawi, huyu jirani ni mchawi, achukue panga akamkate. Je, mtu aliyeokoka anaruhusiwa kuua mwingine? Amri 10 zimesema nini? Usiue.
Siue.
Sasa mbona tena usielewe huku kwamba mwanamke mchawi auawe vipi? Ndipo tunahitajika kusoma Biblia katika mtazamo wa kuielewa. Unaelewa mwanamke anamaanisha nini? Mwanamke ni kanisa. Haya, uchawi ni nini? Uchawi ni uchafu ulio ndani yetu. Ukimuonea mwenzako wivu, huo ni uchawi umekaa ndani yako. Ukiwa mchoyo, ni uchafu umekaa ndani ya. Sasa hiyo ndiyo tunaondoa, lakini tunaondoa kwa kufunga na kuomba, alafu tunabaki huru, si ni sawa?
Ndani yako. Na kuomba. Yes.
Okay, nafikiri mnanielewa vizuri. Nataka niende kwa Mathayo 10:16 nisomewe, kwa sababu mtu anaweza kuwa anashindana na wewe, pengine yuko katika dini ya Kiislamu, dini ya Kihindi na hata Katoliki na hizo zingine zote ni dini. Nyinyi mnajua mko kwa dini, nyinyi mko kwa wokovu. Wokovu na dini ni vitu viwili tofauti, kwa sababu Yesu hakuleta dini.
Tofauti.
Yesu akija duniani alipata dini za Wayahudi zimejaa.
Zimejaa.
Yesu alikuja kuleta wokovu ili atukomboe tutoke katika dini tuingie katika wokovu.
Wokovu.
Aya, Mathayo 10:16 inasemaje?
Kitabu ni Mathayo 10 mstari wa 16 inasema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo
Ehe. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu.
kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka
Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua.
na kuwa watu wapole kama ua.
Keti tu mtumishi, barikiwa sana. Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, ambayo leo sisi ndio wanafunzi wa Yesu. Anasema ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ili andiko utalielewa vipi? Hivi Yesu alikuwa anatutuma sisi kama watumishi wake kama kondoo kwa mbwa mwitu kweli msituni? Si utaliwa na mbwa mwitu uraruliwe ufe?
Sana.
Sasa kuna maana yake, ndiyo maana Yesu anazungumza kwa methali, mafumbo na misemo. Okay, ashafunua hapo kwamba sisi ni kondoo, si ni sawa? Na anatutuma katikati ya mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu ni kina nani? Mbwa mwitu ni wale watu hawajaokoka na hawamjui Kristo. Sasa wao hawaelewi utamu wa Injili. Na kama huelewi utamu wa Injili, nikianza kukuhubiria utakasirika na utaniambia kesho usije na utanitukana.
Tena.
Nyinyi wachungaji munapenda sadaka.
Sadaka.
Ndipo kanisani pale nikauliza watu, ikiwa mtu atasema wachungaji wanapenda sadaka, sasa sisi wachungaji tuanze asubuhi tuchemshe Mathayo tunywe, mchana tuchemshe Luka tule, jioni Kumbukumbu la Torati tunywe. Yaani tuwe tunakula Biblia, si ndio? Lazima tule pesa.
Pesa.
Sasa hata ukisema tunapenda pesa na sadaka ni lazima, hiyo ni vita, kwa sababu huelewi maana ya neno tamu.
Maandiko.
Matoleo kwa Biblia iliwekwa na ni lazima iwepo, ila inategemea mtumishi wako anaitumia namna gani na ana roho ya aina gani, kwa sababu nikianza kukuuzia maji nikuuzie mafuta, hapo ninakuroga, si ni sawa?
Nifanye shuhuda kidogo basi.
Amina, amina.
Mimi naweza simama ama nikae?
Simama tu, simama tu.
Haya. Wakurugenzi, habari.
Amina.
Mimi all along nimetafuta kanisa sipati. Najaribu hapa naona kanisa. Even me, ukiona nguo zangu, but on Sundays I don't
Ehe, ndio.
Sasa tukiongea na mimi nataka. Ndugu zangu na sisi zangu nimeweka hapa. Mimi I'm a Catholicism, but nimekuja kufanya kazi ya kanisa. Kanisa, nilifunzwa kanisa si mtu, kanisa watu kikao jengo la binadamu wakiwa pamoja wote inakuwa ni kanisa.
Jengo. Kanisa.
Yes.
That's why nimekubali kuja nyumbani.
Amina.
Amina.
Barikiwa sana.
Amina.
Barikiwa sana. Yesu akutangulie.
Hala.
Ingia.
Huyu asubuhi uliza yeye nilikuwa hapa na vest, alikuwa ameketi pale.
Ingia.
Ni wewe si wewe?
Okay, nafikiri umemaliza ushuhuda, nataka kufundisha hawa vijana.
Sasa mimi yangu ulikubali nishike na wenzako wote.
Karibu, karibu sana. Karibu. Kanisa iko pale, hapa ni mafunzo ya vijana.
Karibu.
Hiyo ndio mimi, hata mimi ni vijana. Mimi ni kijana.
Haya, sawa. Sasa kama utakaa kaa tu tuendelee.
Naweza kaa chini. Haya na hapa.
Alafu ni usikize kile ambacho nafundisha, Yesu atakubariki.
Ah, mimi sina shida.
Si ni sawa?
Ah, nishakubali.
Asante kwa ushuhuda wake, mpigieni makofi jamani. Ni ndugu yetu.
Nimeingia nyumbani na Biblia nisome, nitasoma nikaa na nyinyi.
Amen.
Sasa Mathayo 10:16 si tumeielewa? Kuna mtu bado hajanielewa ya kwamba Mungu anatupenda na ametumia sisi kama mfano wa kondoo, si ni sawa?
Yes.
Alafu umbwa mwitu ni wale watu ambao hawamjui Yesu, wanaenda kinyume na yeye. Sasa ukienda kwa mtu kumhubiria, kama we ni msichana, atakutongoza labda akurarue. Si unaona maandiko yanasema mbwa mwitu atakurarua, lakini mtu aliyeokoka anaelewa sheria na stepu zinazofuatwa, si ni sawa?
Yes.
Kwa hivyo mmeelewa kwamba tumeelewa hapo kondoo ni nani na mbwa mwitu ni nani.
Nani?
Na sasa mtu akikusisitizia, anakwambia pengine yuko katika dini yoyote ile, anakwambia kwamba Biblia isomwe tu vile ilivyo.
Ni nani?
Hapa mbwa mwitu atakuwa nani? Kweli tutaelewa Biblia? Hatutaelewa. Lazima tuwe na ufunuo wa Roho, si ni sawa?
Yes.
Nitaenda kwa haraka kwa maandiko kadhaa ili tupate kuelewa. Nipeleke kwa Mathayo 15 mstari wa 26. Nipeleke hapo Mathayo 15 25 26. Soma 25.
Kitabu ni Mathayo 15:25 inasema, naye akaja akamsujudia
Ndiyo. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
akisema, Bwana unisaidie. 26.
Ndiyo.
Akamjibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto
Akamjibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
na kuwatupia mbwa. 27.
Tosha tu. Unaona, huyu mama ni mama Mkananayo, alikuwa na mtoto wake mgonjwa, si ni sawa? Akaenda akamsujudia Yesu akamwambia, mwanangu ni mgonjwa kule nyumbani. Yesu akamjibu akasema, mimi siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Si ni sawa?
Yes.
Sasa hapo Yesu ameongea kwa mafumbo ama moja kwa moja? Si ni fumbo hili? Sasa ikiwa wewe utaniambia nisome moja kwa moja, ni kwa nini Yesu achukue chakula atupie mbwa na kuna watu wana njaa? Si itakushangaza? Hiyo ni kumaanisha mtu haelewi, na ukimwambia kuna ufunuo wa Roho na kuna Roho Mtakatifu hatasikiza. Kuna wengi wanasema hakuna ufunuo wa Roho. Andiko kama hili utalisomaje? Kawaida kila siku tunajua mbwa ni watu ambao hawajaokoka na hawamtaki Kristo, si sawa? Chakula tunapata katika, soma Luka tupate chakula nini? Luka 22:14. Chakula iko pale 24, Luka 12:14, lakini sitaki usome 14, ni ndefu zaidi, nataka ushuke 19.
No, we can read the first verse. Eh?
19.
Yeah, hiyo moja tu.
Soma 19, anzia Luka 22:19 itatusaidia. Twende tu 22:19.
What?
Akatwaa mkate.
The hell?
Luka 22:19.
Look.
Twende mtumishi.
Oh. Kitabu ni Luka 22:19 inasema, akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tosha. Yesu amekata mkate, si ni mkate huo? Mkate ni nini? Ni chakula.
Chakula.
Alafu anachanganya watu zaidi akisema huu ndio mwili wangu.
Wangu.
Alafu anasema kuleni hii kwa kunikumbuka mi.
Kuleni huu kwa ukumbusho wangu.
Je, ukila sima na omena utamkumbuka Yesu?
Wa.
Wa.
Ni mpaka usome neno ndio mkumbuke.
Yes.
Yes.
Sima na omena haimkumbuki Yesu. Kwa hivyo neno ni chakula. Si ni sawa? Kwa hivyo anaposema sichukui chakula, tukirudi kwa Mathayo pale 15:25 inasema Yesu anajibu, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikampa mbwa. Watoto ni watu ambao wameamini na wanamtukuza Yesu, waamini.
Ndiyo maana hata Yesu anaitwa mwana. Si anaitwa mwana? Anaitwa mwana kwa kuvaa mwili.
Mwana wa Mungu.
Sisi tunaomfuata tunaitwa wana au watoto. Si ni sawa? Sasa mtu yote aliyeokoka ni mwana, hata kama ni mtu mzima na familia yake, yeye ni mwana kwa Kristo. Si ni sawa? Kwa hiyo Yesu anaposema sichukui chakula cha watoto nikawapa mbwa, anasema hawezi chukua hili neno tamu akawapa watu ambao hawana haja nalo. Si ni sawa? Lakini yule aliye na haja nalo atalifuata mwenyewe.
Mwenyewe.
Atalifuata mwenyewe. Sasa Yesu anasema mpaka hawa wana watosheke ndio naweza kulichukua nikapeana kwa mbwa. Wacha nikwambie, mtu yeyote ambaye hajui utamu wa neno, hata Yesu anasema hawezi kumpa mbwa, kwa sababu mtu yeyote ambaye hajui utamu wa neno, ukimhubiria ni kama kupigia mbuzi gitaa. Ninasema hivyo kwa nini? Ukimhubiria mtu mara ya kwanza hataki, mara ya pili hataki, mara ya tatu sasa fuata shughuli nyingine, kwa sababu huyu hataki kuelewa.
Nyingine.
Lakini kuna yule anamuendea na ana interest ya kuelewa, huyo anaweza kufanyika mwana, si ni sawa?
Mwana. Yes.
Lakini kama mtu hataki, wachana naye. Hapo mtoto anamaanisha mtu aliyeamini, na mbwa anamaanisha mtu ambaye amemkataa Kristo na hajaokoka, si ni sawa? Kwa hivyo Yesu alikuwa anajaribu kusisitizia yule mama kwamba akiokoka yeye na mtoto wake uponyaji upo tu.
Yes.
Wao waokoke tu, wafanyike wana, alafu mtoto apone. Yule mama alionyesha ishara ya kukubali na kunyenyekea, maana alisujudu akamwambia Bwana ni sawa, akamwambia kweli mwanao amekwisha pona. Yule mama akirudi nyumbani akakuta mwanawe amepo kwa ajili ya imani.
Amepona. Yes.
Na ndio maana Yesu mara nyingi akimponya mtu anamwambia imani yako imekuponya, sio ati yeye amekuponya, ni ile imani uliyochukua. Kama mgonjwa na uchukue imani kwamba naamini Yesu anaweza kuniponya, hiyo imani ndiyo inakupo.
Inakuponya.
Haleluya. Wacha tuende tena kwa
Amina.
Amen.
ufunuo mwingine. Waraka wa Petro wa pili 2:22. Waraka wa pili wa Petro 2:22. Ni kuelewa maandiko, ni kuwafunulieni maandiko leo ili msije mkasoma maandiko vibaya vibaya. Tuko na andiko moja au mbili alafu tumalize, sitaki kuwaweka sana. Hebu soma waraka wa pili wa Petro 2:22.
Kitabu ni waraka wa pili wa Petro 2:22 inasema, lakini imetukia kwao
Lakini imetukia kwao
sawa sawa na ile mithali ya kweli,
sawa sawa na ile mithali ya kweli,
mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe,
mbwa ameyarudia matapiko yake,
na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni.
na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Hapa ndipo sisi huwa tunawaambia wale wenzetu wanaoshindana. Sasa mtu ambaye anataka kusoma Biblia moja kwa moja bila ufunuo ataelewa methali hii kweli? Mbwa ameyarudia matapishi, alafu nguruwe aliyeoshwa amerudi tena kugaagaa kwa matope. Huyu mtu hata akisoma, si ameisoma kama storybook. Lakini mimi na wewe kwa vile tuna utamu wa Biblia tunaelewa mbwa ni mtu ambaye hajaokoka, si ni sawa?
Yes.
Okay, huyu mbwa ambaye hajaokoka ukakutana naye wewe mtu ambaye hajaokoka, ukamhubiria, ukamuombea sala ya toba, kesho unamkuta anakunywa pombe tena, si ndio? Huyu mbwa amerudia nini? Matapishi yake, si ni sawa?
Matapiko yake. Yes.
Aya, nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa kwa matope. Si leo tumesoma nchi ya Wagerasi, pale chini kuna nguruwe ambao pepo aliwaingia. Nguruwe ni nini? Nguruwe ni watu ambao pia hawajaokoka, si ni sawa?
Hajaokoka. Yes.
Sasa huyu nguruwe ukikutana naye katika njiani, umhubirie mtu, ni nguruwe hajui maneno la Mungu, umhubirie vizuri, aseme sawa, nimekusikia. Kesho namrudi, unakuta amerudia tena usharati, si amerudi kugaagaa kwa matope. Sasa hivyo ndivyo Biblia inamaanisha, sio kwamba tuisome moja kwa moja kwamba sasa hebu niambie, Mungu akirudia matapishi yake inanihusu nini? Kuna kitu inanihusu?
So
Eh? Alafu nguruwe akigaagaa kwa matope, mimi inanihusu nini? Hata haina haja iandikwe kwa Biblia, lakini imeandikwa kwa sababu kuna ufunuo wake.
Biblia.
Ndiposa nataka tuelewe maandiko katika ufunuo wa Roho. Wacha nisome kingine tena, Mathayo 9 mstari wa Mathayo 7 mstari wa 6.
Amina.
Mathayo 7 mstari wa 6, alafu nimalize na moja.
Mathayo 7 mstari wa 6 inasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu,
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu,
wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe.
wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe.
Nguruwe.
Amina, ni sawa tu. Twende, kuna kitu.
Wasije wakazikanyaga Wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Si ni sawa? Ni ile ile tumesoma pale kwa waraka wa Petro, lakini kwa mfano mwingine, msimpe mbwa kilicho kitakatifu.
Mwingine.
Huyu ni mbwa, hajui maana ya Biblia. Unampa Biblia, unampa neno. Si huyu mbwa ataikataa, maana hajui kilicho kitakatifu.
Yes.
Naye usichukue lulu, lulu ni neno tamu, alafu umpe nguruwe, umpe mtu ambaye hajaokoka. Hivi nikimwambia mtu kwamba tusome Mathayo hapo nini, mtu ambaye hajaokoka atasema ah, wachana wewe, kwa sababu hajui utamu wa neno, hajui kwamba neno ni lulu na neno ni utamu, na neno linakomboa na neno linaokoa.
Neno.
Vijana wangu, leo nimekuja na ujumbe tu wa kuwahamasisha jinsi ya kuelewa Biblia. Msije mkavishwa makanzu, msije mkavishwa mabuibui kwa sababu ya mtu kukulazimisha Biblia isomwe vile ilivyo. Si nimeona hizi sehemu zote, hizi sehemu zote nimewasomea. Kama hamjui ufunuo, si mtu anakuchanganya tu. Twende kwa Ezekieli 37. Ezekieli 37 inazungumzia mifupa mikavu. Usisome na naeleza tu ili tukomboe muda. Ezekieli 37 ukianza moja inasema Ezekieli alichukuliwa na mkono wa Bwana akapelekwa nje, akaonyeshwa mifupa mikavu, akaambiwa aitabirie.
Mifupa mikavu.
Sasa ikiwa tutasoma neno hivyo hivyo straight hapa Ezekieli, kumbuka jambo moja, haikuwa katika maisha ya kawaida, tayari ilikuwa katika maono. Bwana alimchukua Ezekieli kwa maono. Hiyo inamaanisha alikuwa katika ndoto au katika njozi au maono, si ni sawa?
Yes.
Kwa hivyo tukio la Ezekieli 37 haikutokea wazi duniani, bali ilikuwa katika ulimwengu wa roho. Mungu akamchukua Ezekieli akamwambia twende, akampeleka nje kwenye uwanja, akamwambia mwanadamu, hii mifupa mikavu itabirie. Sasa pale mifupa mikavu inamaanisha watu ambao hawana neno, ni wakavu ndani yao. Sasa Mungu alikuwa anataka kukomboa watu walio wakavu. Hivi sasa kuna watu hawajaokoka pale nje. Mungu akitaka kuwaokoa atanitumia mimi niwe Ezekieli, niende kutabiri, ni kuwahubiria pia, niwaambie jamani, Yesu anaweza. Sasa nimepewa mamlaka nikawatabirie wale kwamba nyinyi mifupa mikavu leo mtasimama na mtatembea. Mifupa mikavu ni watu ambao hawamjui Kristo. Sasa nikiwahubiria nao waokoke, inakuwa kwamba hiyo mifupa ni wale watu ambao sasa wamekubali na watakuwa na nyama na watakuwa na mwili, si ni sawa?
Yes.
Kwa hiyo hii hali hii Ezekieli 37 mtu akiisoma moja kwa moja kama hana ufunuo wa Roho atakutatiza, si ni sawa? Atakutatiza. Na ndiposa ninawaambia tuelewe maandiko kwa undani. Niko na maandiko moja la mwisho, soma Yohana Mtakatifu 15:7. Namalizia hapo tu kwa sababu ya vile ambavyo tunaenda, lakini ningependa mwanafunzi unayenisikiza, tafadhali kuwa macho na aina za injili zinazokuja na watu wanavyokujia. We should be able to balance the equation. Si ni sawa?
Yes.
Mtu anapoongea na wewe, balance equation, uangalie huyu anachoongea ni sawa ama si sawa. Kama hujui kupiga mahesabu hata ya imani utapotea, si ni sawa? Soma hiyo tumalizie hapo.
Kitabu ni Yohana mlango wa 15 mstari wa 7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ehe. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sasa hapa haya ni baadhi ya maandiko tata, si ni sawa? Si imesema ninyi mkiwa ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Lakini ukweli ni kwamba kuna watu vijana au wasichana wataingia katika kanisa na wakishaingia waseme wameokoka, wako ndani ya Kristo, alafu sasa wakuombe yale mambo mengine, si ni sawa? Kwa sababu si yuko ndani. Sasa kama yuko ndani, si Biblia imemruhusu aombe lolote? Sasa akikuomba mwili wako, si anaomba lolote?
Lolote.
Lakini ukweli ni kwamba ni lazima uelewe hii, maana maandiko kama haya watu wanayatumia.
Kwa sijaelewa.
Mtu anakwambia twende tena, wakati anakutongoza anakwambia fungua Yohana 15 hapo dada, usijifanye soma hapo. Mimi nimeokoka na wewe umeokoka. Ameniambia Kristo niombe lolote.
Lolote.
Unaona sasa? Lakini nawafundisheni hivi, hata tukiwa tumeokoka tunaomba lolote katika Kristo, sio nje ya Kristo. Si ni sawa?
Kristo.
Hiyo anayoomba iko nje ya Kristo.
Kristo.
Lakini katika Kristo tuna taratibu za Kristo Za mpaka watu waoane, si ni sawa?
Yes.
Lakini andiko kama hili mtu atalitumia na alitumie vibaya.
Vibaya.
Andiko lingine ambalo linatumiwa vibaya ni Tito 1:15. Inasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi.
Safi.
Si kijana mwenzako ni msafi ameokoka, na wewe si umeokoka ni msafi. Sasa vitu vyote ni safi, twende kazi. Haleluya. Sasa haya ni maandiko hatari sana, ndiyo maandiko yanayotumiwa, lakini haimaanishi hivyo. Hapo mbele ya kwa Tito inasema tuombe vya haki. Tito 15 kuna mahali imemalizia hapo, lakini wale wasioamini wataomba visivyo vya haki, lakini sisi tunaoamini tusimame katika haki. Asanteni vijana wangu. Nashukuru sana kwa kipindi hicho, nafikiri nyote mmepata kitu. Nitaachia hapo, lakini nitaacha nafasi kama ni vile huwa napenda kwa swali. Neema, tuanzie, umepata nini na itakusaidia vipi? Kwa dakika moja moja tu, alafu tuende zetu nyumbani. Najua mmechoka, nisameheni, si ni sawa? Haya, twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kusema tu kweli, asante kwa mafundisho. Mwanzo leo umeongelea mambo, waga unaongelea yale mengine, lakini leo kwa hii Biblia kusema tu kweli umenitoa mahali.
Ndio.
Kuna mahali kwenye koko sielewi tangia mwanzo. Mwanzo pale kwa kusema hatuwezi chukua chakula cha watoto tukawapewa mbwa. Sikuwa naelewa. Nilikuwa nasema kwani yule mama sasa huyu Yesu anamtenga ama ni vipi? Ama yani ilikuwa sielewelewi.
Muhimu pale Yesu alikuwa anasisitiza huyu mama aukubali, aokoke.
Hapo nimepata kitu.
Si ni sawa?
So mimi nashukuru sana kwa ajili ya haya mafundisho.
Ndio.
Ukweli nimepata kitu. Tena pale kwa kwamba Mungu amerudia matapishi yake. Hapo pia sikuwa naelewa, lakini sasa nimeelewa.
Ndio.
Kumbe mambo yale umeacha, kisha ukirudi sasa ndio inakuwa hii. So mimi ninashukuru sana kwa mafundisho. Hakika Yesu akubariki mtumishi.
Amina. Ni vizuri mara nyingine muelewe Biblia, maisha yapo tu kila siku. Sara, tafadhali simama.
Mimi na swali.
Twende mtumishi.
Unasema kwa hii dini, kwani ni vibaya mtu kuwa Mwislamu?
Keti mtumishi.
Keti.
Nitakuja kufundisha kwa kirefu, lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Uislamu umekuja wakati Yesu ashaenda, si ni sawa? Miaka mingi baada ya Yesu ashaenda. Na nimeanza kukuambia jambo moja. Yesu aliposhuka kuja duniani alipata dini zote ziko. Hii Uislamu ndio ilikuwa hakuna, maana imekuja baada ya Yesu kuondoka. Lakini dini zote za Wayahudi, sio Uislamu, za Wayahudi. Unaona kuna kitendo kimoja kimetokea cha yule ndugu anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni mwalimu, ukisoma Yohana 3, alikuwa ni mwalimu wa dini, lakini hakuwa anatambua maandiko na hakuwa anatambua ukweli wa Mungu. Ndipo alipokutana na Yesu, akasikiza Yesu vile anaongea, akamfata na usiku. Akaambiwa ni lazima ubatizwe kwa maji na kwa Roho. Ubatizo wa maji, siku hizi tunasema ubatizo wa maji ni kusoma neno. Si ukisoma neno utajazwa na Roho. Huo ndio ubatizo wa maji. Maana maji ni nini? Ni neno. Waefeso 5:26 inasema hivyo. Maji ufunuo wake ni neno, si ni sawa? Kwa hiyo Yesu aliposhuka tu kutoka mbinguni kuja kuzaliwa, dini za Wayahudi zote zilikuwepo. Yeye hakuleta dini hata moja. Si ni sawa? Sasa alipokuja Yesu akaanza kuingia katika masinagogi ya dini, lakini sio kwamba anaingia kwamba amekubali dini, lakini anaingia ndani ili awatoe watu kwa dini, awaingize katika wokovu. Sijui kama unaelewa hapo. Maana ilikuwa ukimkubali Yesu tu unaanza kumfata, ule ni wokovu tayari. Si ni sawa? Kwa hiyo nasema hivi, Uislamu ulipokuja baada ya Yesu kuondoka, Uislamu nayo ni dini. Hebu acha nikuulize tu swali. Muhammad ni mtume, si ni sawa? Yeye alikufa kabisa akazikwa, hayupo tena wala hatarudi. Biblia inasema katika Qur'an na katika Biblia ya kwamba mtume ama nabii pekee atakayerudi ni Isa bin Maryam. Kwani Yesu akirudi, huyo Isa yuko wapi? Unanielewa? Na si hivi sasa watu wanapingana kwamba Uislamu pia iko sawa, ndiyo itafikia dhiki kuu, si ni sawa? Dhiki kuu ikija, Yesu watu watakapomuona achukue wale walio wake, ndio hao Waislamu watatambua kwamba Isa bin Maryam ndiye huyu na ndiye amenyakua watu. Sasa watu wote watamfuata Isa bin Maryam katika kipindi cha dhiki kuu, wakisema yule aliyekuja ndio tunamtaka. Sasa kuna watu watachinjwa kwa ajili ya Isa bin Maryam kwa sababu wamemuona, lakini sasa hii hawamuamini. Wakati huo watakuwa wameona akinyakua. Sasa tukiingia kwa dhiki kuu, watu wote watamkubali.
Na inasemekana kutatoka watu wengi, au watu wengi watatoka wapi kama wengine itakuwa si Waislamu ambao watakuwa wametambua ukweli kwa wakati huo? Kwa sababu
Alafu pia mtumishi, naweza kusaidia hapo pia kwa kufafanua mambo ya Uislamu.
ndio
Kuna sura moja katika Quran inaitwa Suratul Jini, ambayo ni sura ya majini kwa Kiswahili.
ndio
Hiyo sura inaongelea mambo na majini na vile lazima majini yatumike katika Uislamu na lazima uabudu nayo, na jini kuwa si ibada. Kuna jini ambaye ni wa kukusaidia, wa kukutajirisha, wa kukulinda. Iko sura, iko tu Suratul Jini, iko sura ya 72. Ukifungua utasoma yote, inaongea kuhusu majini. So ukiwa Muislamu, jua wakati huwa anamaliza kuomba, kama umewahi kuingia katika msikiti, utaona wameangalia pande hiyo akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alafu angalie pande, huwa wanaongelesha yale majini, na majini yalisilimu, na akasema hiki ndicho kitabu kinachoongoza kwa uongofu.
Salamu alaikum. Wabarakatuh. Haya.
Yaani hiki tumesadikisha, tumekiamini na tumekikubali. Kwa hivyo huwa wana lazima majini washiriki katika ile ibada pale pale, ni lazima yako katika ibada, na majini kwao si shida. Lakini jua kitu kimoja, jini hali kitu kingine ila damu. So kama ni damu utamlisha ya kuku, ya mnyama, ya nini, mpaka siku alitisha ya mtu. Sasa ni lazima uelewe mambo ndio kabla uingie katika Uislamu ujue unaingia wapi.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna andiko nitalinukuu kwa sababu yako. Waraka wa Petro, waraka wa Petro, twende kwa waraka wa Petro. Kuna kitu pale ambacho ukoroga watu wengi na wakaamini kwamba hayo mashetani na majini pia wanamtukuza Mungu, si ni sawa?
Eh.
Waraka wa Petro, kuna kitu nataka nikufunulie pale ili upate kuelewa. Nafikiri ni wa kwanza ama wa pili. Waraka wa Petro wa pili inayosema na mashetani nayo yanatetemeka. Ni waraka wa Petro. Ngoja niangalie jamani, nisaidieni.
Waraka wa Petro, si ndio?
2:19
2:19 hapo. 13
ama sio hapo?
wanaamini pia wanatetemeka.
Mashetani pia wanaamini na kutetemeka.
Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Shetani pia tetemeka.
Ni Yakobo, ni Yakobo.
Yakobo.
Yakobo 2:19 inasema hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Sasa hapa mtu atakwambia kwamba hata mashetani nao pia wanamwabudu Mungu na wanamtetemekea Mungu, lakini ufunuo wake ni hivi: shetani wakati kama vile tulikuwa tukiomba pale, shetani atatii Mungu na kutetemeka kwa sababu ya kuchomeka na moto wa Roho.
Mtakatifu.
Sijui kama unanielewa. Sio kwamba hati anaenda ibada kama sisi, lakini akimshika mtu na sisi tumkamate kwa jina la Yesu, atatii na kutetemeka. Sijui kama hiyo point umeielewa. Mtu atakwambia shetani pia wanatii na kutetemeka, ni kama pia nao wanamwabudu Mungu. La, wao kutii kwao na kutetemeka ni vile tumewashika na tunamuita Yesu na tunakemea ule moto wa Roho unaowachoma, ndio itawafanya watii kwa wakati huo. Sijui kama umeelewa. Dini yoyote haina Mungu, na walio katika dini wana nafasi yao watakapomuona Kristo na watabadilika kwa ajili ya kumuona na wajue huyu ndiye Mungu, kumbe tulikuwa tunapotea, huyu ndiye Mungu. Kwa hivyo ni hivyo, si ni sawa?
Amina.
Sitaki kukukataza kwa fitina, lakini kuna wengi wako huko, lakini siku ya mwisho tutaona ukweli.
Ukweli.
Selina yule yule, karibu.
Kama
Amina.
Amina.
Mimi kuna mtu aliniuliza kitu, anakuuliza, nyi Wakristo si mnasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Ehe.
Huyo Mungu alibeba lini mimba mpaka akamzaa huyo Yesu?
Ehe. Amina.
Anakuuliza hivi.
Amina. Ni swali zuri sana, na hayo huwa ni maswali tu ya kejeli, si ni sawa?
Sana.
Biblia nasema katika Waibrania 13:8, Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Leo na hata milele.
Hiyo jana alikuwa wapi?
Ndio milele.
Isaya 9:6 inasema mtoto atazaliwa, mtoto mwanamume.
Najua.
Yaani manabii walikuja wakitabiri. Yesu alikuweko hata kabla kuumbwa kwa ulimwengu. Ile Yesu kupitia kwa Mariamu ni sawa na vile Mungu hakutaka kutuonyesha miujiza. Hebu wewe fikiria leo, si ni sawa? Yesu awe amekuja duniani kwa njia nyingine, sio ile ambayo sisi tumekuja nayo, tutamkubali kweli? Utamsongelea? Yaani Yesu awe alishuka tu kutoka juu mbinguni akite hapa aseme mimi ndio Yesu, utakubali?
Wa.
Lakini ilikuwa ni taratibu zifuatwe, azaliwe ndiyo tupate kuchangamana naye atufundishe, si ni sawa? Lakini Mathayo 1 ukianzia 18 inasema mimba ya Yesu ilikuwa hivi: Mariamu na Yusufu walikuwa wameposana, lakini kabla hawajaonana kimwili, kiumbe kiko ndani.
Sana.
Kwa hivyo mimba yake ni ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Kama babake Yesu ni Roho Mtakatifu, Yesu ni nani? Kwa hivyo ninakwambia msichana wangu, hizo huwa ni maswali tu za kutafuta huku na huku. Mungu hazai wala hazaliwi, wala hata Yesu mwenyewe alifanya kuja. Mimba yake si watu wawili walilala pamoja. Hiyo mimba ilikuwa humo ndani ya tumbo automatically, si ni sawa? Kwa hivyo maswali kama hayo jiepushe nayo. Wengi huwa wanakejeli tu ya kutaka kujua mengi, lakini Yesu ni Mungu aliyekuja kutufundisha, maana alianza na manabii akatayarisha njia zote mpaka kuja kwake yeye mwenyewe. Amina. Pauline, twende.
Na pia mtumishi hapo katika hiyo ya Mungu, hiyo ya Yesu kuwa ni Mungu ama si alizaliwa vipi? Kusoma Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kuwako neno. Hapo mwanzo. Yaani ikisema mwanzo ni kumaanisha wakati huo hakukuwa kitu chochote kimeumbwa. Hakukuwa chochote katika mambo na dunia wala mbingu wala nini. Kwa hivyo neno ndiye alikuwa peke yake. Huyo neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Akaumba vyote na hakuna chochote kilichofanyika isipokuwa kwa huyo neno. Kwa hivyo kumaanisha neno ndiye aliumba vyote. Kisha ukisoma katika 14 inasema yule neno akafanyika mwili.
Mwili.
Sasa hapo ndipo tunapokuja tunapata kujua ni kwa nini akaitwa mwana wa Mungu. Maana inasema alipofanyika mwili tukauona utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa ule utukufu wa Mungu ukashuka alipovaa mwili akaitwa mwana. Ndiyo maana ya kuwa Mungu alizaa. Na kuzaa kwa Mungu si lazima awe na mimba ama afanye tendo. Mungu anaweza kufanya lolote. Maana kwa neno aliumba vyote.
Anaumba.
Neno tu kule kutamka na iwe ikawa, na hii ikawa, na ikawa. Kwa hivyo hata ule mwana kufanyika mwili ilikuwa ni mambo yake tu ya kutamka. Na ile neno ikafanyika na akawa Mungu.
Amina.
Amina. Hiyo Yohana hiyo ni 1:14 inasema naye neno akafanyika kuwa mwili.
Mwili.
Na Yesu ndiye neno na Yesu ndiye akafanyika mwili. Si ni sawa?
Yes.
Haya, twende Pauline, tumalize na wewe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Mimi kwa kenye wametufundisha toka nikiwa shuleni nilikuwa sijui kama kuna hii kuimba kwangu, nilikuwa naimba nyimbo za SDA, sikuwa najua kama zinatoka kwa Biblia. Kama leo venye kwa Mathayo 10:16. Hiyo nyimbo ilikuwa inasema nimewapa mamlaka nyinyi, angalieni na watuma kati ya mbwa mwitu muwe kama kondoo,
Kama ua ela
na uwe mwenye busara kama nyoka,
ua nyoka.
Na kuwa mpole kama ua.
Sawa.
na kuwa mpole kama ua. So leo nimejifunza hayo na nimejua kuwa nikiendelea kuimba nitakuwa najifunua kutoka haya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusimame muende nyumbani mapema. Nashukuru kwa kunisikiliza kwa huu muda mfupi, nawapenda sana. Yesu azidi kuwalinda na kuwatia nguvu wiki yote, muwe salama.
Nakupenda pia. Mo.
Si ni sawa?
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo naweka mkono huu juu ya watoto wako.
Asante Yesu Kristo. Yes.
Tumefundishana machache, wameelewa Baba. Imefika wakati tunaachana.
Yes.
Walinde njiani, waende vyema, maisha yao yako mikononi mwako.
Ndio.
Hata kameramani wangu mlinde, jina lako likazidi kutukuzwa kupitia kwetu sote, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Baba.
Amen.
Amina.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amina.